Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu imekita kambi mkoani Manyara, mji wa Katesh, wilaya ya Hanang, kuangazia kadhia wanayokumbana nayo wananchi wa hapa juu ya mvua kubwa iliyonyesha katika mlima wa Hanang kusababisha maporomoko ya matope Disemba 3, 2023. Dawati la habari kuu la Daily News Digital tulipita mtaa kwa mtaa kushuhudia maafa yaliyotokea na kuzungumza na wananchi juu ya athari walizozipata mara baada ya mvua kubwa iliyonyesha Disemba 3, 2023 kutoka katika mlima wa Hanang uliosababisha maporomoko ya matope kufika katika makazi yao.
Sisi ni wafanyabiashara wa mchele. Sisi hatuna mkopo wote benki. Sisi tuna mkopo Shinyanga kwa wakulima. Nachukuaga mkopo, nauza alafu nawarejeshea. Sasa mimi nimeshushiwa mchele juzi wa milioni 15. Baada ya hiyo majanga yalivyotokea, sasa wenye hela wanataka, ninawaambia hamuoni huko mambo yalivyotokea, wenyewe wananipigia tu simu. Sasa nimewaambia hali halisi ndio hii. Wenyewe wanasema tunataka hela. Mimi nimewaambia subirini kwanza, mimi sina mchele, mchele wote umeloana. Mimi nikawaambia nyewe muangalie TV, nyewe subirini, nitawapa hela yenu, tutatafuta labda tukakope benki au tufanyaje. Sasa hali halisi unavyoniona. Kwa mchele hakuna uliosalia. Mimi na maduka mawili, duka moja ni dogo, ndio mchele ulikuwa kule, lakini hili halijasalia. Na mimi na familia, mimi na mtoto mmoja, lakini nakaa na watoto wa wifi yangu watatu. Wifi yangu amefariki mwaka jana mwezi wa 3. Kijana alivyokuwa mkubwa nimempa mke, anaishi naye hapa na nyumba yangu iko kule, nikampa, anauza ili duka ili aweze kujikimu na mke wake. Lakini sasa hivi kijana yuko nyumbani, hana namna tena. Na naye mtoto wa form 2 anasoma Kateshi B. Hao ninakuwa nawasaidia watoto wa wifi yangu. Mume hana mume, mume alishafariki na yeye amefariki mwezi wa 3. Sasa mimi watoto nitampa mfanyaje kabisa huyu kijana? Mimi ninacholilia nafsi yangu ni kijana, kwa sababu nilikubali kuchukua jukumu la wifi yangu sababu alinikabidhi. Sasa leo nitampeleka wapi?
Mimi siku mvua inakuja nilikuwa nyumbani. Mvua ilinyesha mnamo wa saa 11:30. Baadaye ndo nilikuja kupigiwa simu saa 3. Nilipofika hapa dukani nilikuta milango yote iko wazi. Kwa hiyo kufika ndani kucheki mali kulijaa tope mpaka saizi hiyo unavyoona hapo. Hakuna tulichokiokoa kwa kweli. Simu zote zimeharibika, vifaa vyote, yani vimeharibika vitu kama milioni 9 hivi. Basi hatuna namna. Hivi ndo basi sasa tunaangalia sasa tufanye nini? Tunaangalia plan B ni nini? Ila hatuna namna tena. Mimi plan B ni kwenda shambani, sina namna yoyote. Hapa mimi natoa mbegu hapa ile baki baki, niende shambani inshallah Mungu akitujalia mwezi wa 3 tukitoa maharage, basi tuweze kurudi kwa biashara, maana hatutegemei chochote, labda serikali tufikirie. Lakini sidhani kwa hilo kwa sababu ni watu wengi. Hapa kulikuwa na simu, kulikuwa na TV, kulikuwa na accessories kwa ujumla. Maana kulikuwa na accessories na simu na TV na masabufa. Ndio vitu vilivyoharibika. Na nilikuwa tayari nimenunua mbegu karibia mbegu ya 400,000. Hiyo mbegu yote imepotea, ndio unaona hiyo mifuko minne niliyoipata hapa. Kwa hiyo sijajua hiyo mbegu imekwenda wapi. Maana tulikuta mlango uko wazi.
Ni majira ya asubuhi kuelekea saa 12 kasorobo, tuliona kutoka kwenye korongo maji yanaanza kufurika, na katika hali ya kufurika nikaona mawe zinarushwa na yanayoendelea tunaona ni kama upofu zinaanza kutokea juu. Na wakati huo wa asubuhi huo huo, na mimi ni mmoja wa baba ambaye amefiwa na watoto watatu, na wawili wamepatikana na mmoja mpaka sasa bado hatujampata. Ila nitoe tu shukrani nyingi kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo ameliona jambo hili. Tunasikitika sana, tuliteseka na tumeumia, lakini ashukuriwe Mungu ambaye ameliona teso letu hili, kaamua serikali yetu ihamie kwetu Jorodom, na wametusaidia. Na hata hivyo, pamoja na hayo, wametusaidia kupeleka maiti zetu huko huko tuliko tunaelekea.
Na mimi napeleka watoto wangu kwenye eneo linaloitwa Bashnet, nitakapo naenda kuzika huko. Siku ya tukio watoto wangu walilala kwa jirani, na nilikuwa na ibada ya kumshukuru Mungu. Siku hiyo nilimaliza chuo cha Biblia. Kwa hiyo nilikuja kuwa na ibada. Sasa kulikuwa na wageni hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo wakati huo sasa tukaona watoto walaze kwa mshirika. Lakini baadaye asubuhi mafuriko yakatokea. Kwa hiyo ikawakuta kwa jirani, hatimaye walifariki. Kwa hiyo sina la zaidi na sitamkufuru Mungu. Haya yote ni kazi ya Mungu. Nikifika hapa sina la zaidi, ila matukio haya yanatisha.
Ni watoto wangapi mmepoteza?
Nimepoteza watoto watatu, wawili nimewapata, bado mmoja naendelea kutafuta.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Idadi ya vifo yatajwa kufikia 69, ambapo msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi anathibitisha hili mbele ya waandishi wa habari hapa katika ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Hanang mkoani Manyara.
Taarifa za vifo na majeruhi mpaka sasa, vifo vimeongezeka kutoka 65 vimefikia 69 baada ya miili minne kupatikana katika maeneo mbalimbali ya tukio hili, na vifo hivyo ni wanawake wawili na wanaume wawili. Maiti zote maiti 68 zimeshachukuliwa, zimeshatambuliwa, moja bado haijatambuliwa, na katika zilizotambuliwa nyingi zimechukuliwa. Kimsingi katika chumba cha kuhifadhia maiti bado zipo 4, moja ikiwa ni hiyo ambayo haijatambuliwa. Kambi, labda nizungumze kwanza majeruhi. Majeruhi mpaka sasa tuna 45. Katika taarifa ya jana ilikuwa 117. Katika majeruhi 45 tulionao, 11 wapo kwenye kituo cha afya Gendabi, hospitali ya wilaya Tumaini ina 18 na hospitali ya rufaa ya mkoa ina 16. Kambi za waathirika zimeongezeka idadi ya watu kutoka 190 sasa tuna 291 kama ifuatavyo. Kambi ya shule ya sekondari Katesh 144, shule ya msingi Gendabi 130 na shule ya msingi Ganana 17. Kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali inaendelea na juhudi zake, kamati ya maafa ya taifa ikiwa ndiyo msimamizi mkuu, na kuna wizara za kisekta nyingi na zinaendelea na kazi kuhakikisha kwamba hali inarudi katika ukawaida wake. Kwa hiyo yafuatayo naweza kuyataja tena leo. Serikali inaendelea kugharamia mazishi kama ilivyokuwa imeagizwa na Rais. Serikali pia inaendelea kutoa matibabu bure kwa watu wote walioumia, na serikali inaendelea pia kuwahudumia watu katika kambi hizi tatu kwa kuwapatia malazi, chakula na matibabu pale inapohitajika. Kuna kazi ya kuondoa tope katika barabara na mitaa ya mji mdogo wa Katesh pamoja na kata zake na hali kadhalika katika vijiji vilivyopo kwenye kata ya Gendabi. Kazi hiyo inafanywa na wakala wa ujenzi wa barabara za vijijini na mijini na hali kadhalika TARURA na pamoja na wenzao wengine wa TANROADS. Kazi hiyo inasimamiwa na Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya TAMISEMI. Bado vikosi vyetu vinaendelea kutafuta iwapo kuna miili yoyote na kujaribu kuokoa mali. Kuna baadhi ya nyumba zinatarajiwa kutolewa tope, kuna baadhi ya njia na mifumo mbalimbali ya miundombinu imeharibika, inaendelea kufanyiwa kazi. Tuna jumla ya askari mpaka sasa 1285 kutoka vikosi mbalimbali vya majeshi yetu. Wizara ya Maji imeanza kazi ya kuchimba visima. Mlima Hanang ndio uliokuwa ukitegemewa kuleta maji. Kwa hiyo kulikuwa na banio linalotega maji yanayotoka juu ya mlima na lilipotea baada ya maafa kutokea, liliharibiwa na halipo tena.
Kwa hiyo kuna tatizo la ukosefu wa maji na Wizara ya Maji imechukua hatua ya kuchimba visima. Wizara ya Ardhi na Makazi pia inaendelea kufanya utafiti wake. Kuna haja ya kubaini ni nyumba ngapi zimepotea kabisa, zilikuwa ni nyumba zinazomilikiwa na akina nani na wakiwa na familia kubwa kiasi gani. Kwa taarifa hizo ambazo zinatumia picha za satellite kabla ya tukio na baada ya tukio zitakwenda kuunganishwa kimchanganuo na taarifa za sensa pamoja na taarifa za serikali za mitaa ili tufahamu nyumba ngapi zimepotea kabisa, zilikuwa za familia zipi na waliokuwa wakiishi katika nyumba hizo wako wapi hivi.